Kwenye deni la taifa huna maoni yoyote?
Deni la taifa muda wote mimi sijawahi kuwa na tatizo nalo, kwa sababu deni la taifa tathmini yake ili uifanye vizuri ni pale ambapo utakuwa unaangalia labda deni hili tumelipataje. Yaani ili utathmini vizuri kuhusiana na deni la taifa pia ni lazima uangalie tumeongeza deni hilo kwa kuchukua fedha kwa ajili ya nini. Je, zimefanya hicho kitu ambacho tumekichukua? Kwa hiyo uchambuzi wa deni la taifa kuna wale ambao watachambua kuhusiana na spidi yake kwamba wanaiona spidi yake ni kubwa sana. Kuna wale wanaokuja na defense za kiuchumi kwamba bado ni stahimilivu na himilivu, ni bado hatujafikia kiwango cha hatari cha ukopaji, na wengine wanatoa alert kwamba hiyo spidi tunayoenda nayo ni kali sana.
Trilioni 77.
Kwa hiyo hatujafikia kweli sehemu ambako tupo kwenye mstari wa hatari wa ukopaji, lakini wanaonya kuhusiana na spidi. Lakini mimi kwa maoni yangu ni kwamba kukopa sio tatizo. Tatizo ni kama hizi fedha ambazo tunazikopa zinaenda kukamilisha miradi iliyokusudiwa na kwa ufanisi. Hapo ndo inabidi sasa tusaidiane kwenye watu wetu kwenye halmashauri, wakaguzi wa ndani, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa ripoti, bunge kwa upande mmoja ambao linafanya checks and balance za kuangalia ripoti ya CAG, kuangalia ufanisi wa halmashauri zetu ambako miradi inatekelezwa. Kukopa ni sawa, ni sahihi, lakini unapokopa unaenda kutekeleza miradi iliyokusudiwa na kwa ufanisi ambao unatakiwa. Hapo ndo mtihani ambao tunao, kwa sababu huwezi kuzuia kukopa. Miradi ya maendeleo inakusubiri, shughuli za maendeleo zinakusubiri, unakopesheka, unakopa, unatekeleza mradi huo. Lakini kama utakopa alafu hautekelezi mradi au hautekelezi kwa ufanisi unaotakiwa, hapo unakuwa umejiingiza kwenye matatizo makubwa mara mbili zaidi.
Good morning. Habari za asubuhi.